Ziara ya usiku wa manane ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kumbe alikuwa atanii, ameanza kweli bana.
Usiku wa manane bana, nimeona katwiti jana, akatwiti jana.
Na ameanza kweli ziara hiyo.
Imekuwaje? Ehe.
Ametembelea maeneo mbalimbali, nimemwona kule Kariakoo, nikamwona kwenye mwendo kasi ile Mbagala, na alipofika kwenye mwendo kasi ya Mbagala bana, ameruhusu sasa magari daladala na gari ndogo kukatisha kwenye zile njia kwenye kipindi hiki ambacho bado hazijaanza kufanya kazi.
Mhm. Ehe. Mm. Mm. Mhm. Kukatisha za mwendo kasi sasa hazifanyi kazi.
Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila bana amepongeza mradi wa mwendokasi awamu ya tatu unaounganisha wilaya ya Ilala na kufanya kazi masaa 24 kama ilivyopendekezwa.
Mm. Mhm.
Lakini pia ametoa maagizo hayo wilayani Ilala kwa ikiwa ni siku yake ya kwanza jana ya ziara yake.
Mm.
Hivi ni jana sasa ni leo?
Ah, hiyo ni jana kwa mkia leo.
Masaa 7 yaliyopita ni leo.
Ah, leo hiyo leo usiku kwa mkia leo tunatumia hivyo.
Ni leo hiyo. Leo usiku kwa mkia leo. Ziara za kufanya usiku zinachanganya, hujui ni siku gani.
Sasa kesho tena tutakuja kusema hii jana.
Akifanya saa 6 afu akaingia akafanya akatoa agizo saa 7, sasa tunasema alifanya ziara jana akatoa agizo leo.
Ah, hiyo jana. Ziara yake ya jana usiku,
Wakati akatoa agizo leo kwa mkia leo.
agizo akitoa leo usiku kwa mkia leo.
Jamani, tumsikilize akizungumza alipofika kwenye mradi huu wa mwendo kasi.
Mwendo usiku tu.
Usiku tu. Huyu hapa.
Sana kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini muda sio mrefu mvua zitaanza kunyesha na wakandarasi na wataalamu tutaanza kujitetea kwamba tumechelewa kwa sababu ya mvua. Sasa agizo langu ni lile lile kwamba hiki kinachofanyika muda huu ndicho tunachotarajia tukione wakati wote, na waandishi wa habari tutakutana na nyie tena siku nyingine kwa kushtukiza, kwa sababu leo mmeshaambiwa kazi masaa 24. Kwa hiyo nikupongeze meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, nikupongeze Mheshimiwa DC kwa usimamizi pia mzuri wa miradi hii.
Haya, kwa sauti si nzuri sana lakini umemsikia akipongeza mradi huo, wanachapa kazi saa 24.
Hii ni wale ambao wanahusika kwenye miradi katika kuitengeneza, si ndio? Sio huku kwingine ambako huwa anazungumza kwamba watu wafanye kazi masaa 24. Mimi naona kimsingi sio mbaya sana, ni jambo zuri kwa sababu unajua kuna baadhi ya miradi ukienda unakutana vifaa tu. Muda mwingi unakutana vifaa tu na majiwe yale yamewekwa, alafu ukiwatafuta wahusika uwaone. Nashangaa sasa huu mradi unamalizika lini? Watu wameweka pale matanki yao manini, alafu wenyewe hawapo.
Hawapo kweli.
Lakini hilo la kushtukiza ndo la msingi. Kwa sababu jana si walikuwa na taarifa na alitweet kwenye mitandao yake.
Jana alikuwa na taarifa na alisema hata juzi kuna press akasema naanza ziara.
Sasa ile ya kuambia ile sio tamu sana bwana mheshimiwa.
Wanajipanga.
Ile ya kuambiwa mheshimiwa, hata kama taa zilikuwa haziwaki, watu watatafuta fundi wataweka hapo, ili mradi ukipita ionekane vizuri. Wewe shtukiza.